بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. Suratu Ali Imran kuanzia aya nambari 187 mpaka 189, ni aya tatu takriban, na kama muda utaturuhusu kuweza kuzimaliza zote tatu itakuwa ni vyema, lakini kama muda hautoturuhusu, hata ikiwa majaliwa ni aya moja pia si haba. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, nakumbuka yeye Muhammad pale Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahadi nzito kutoka kwa wale waliopewa kitabu. Ahadi gani? Latubayinunnahu linnasi, kwamba mtakibainisha hichi kitabu kwa watu, wala taktumunahu, wala msiwafiche watu yaliyomo ndani ya hichi kitabu. Lakini kilichotokea, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kitabu wakakitupilia mbali nyuma ya migongo yao, washtarau bihi thamanan qalilan, na wakakiuza wakakifanyia biashara kwa thamani ndogo. Fabisama yashtarun, basi ni ubaya ulioje kwa hiyo biashara walioifanya ya kuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuanze na hii aya moja, kama muda kama tulivyoelezana utaturuhusu kusonga mbele, tutasonga mbele. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ay wadhkur ya Muhammad, kumbuka vile vile ewe Muhammad, katika mambo ya hawa Mayahudi ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahadi kutoka kwao. Wal mithaq huwa al-ahdu al-muakkad. Mithaq maana yake ni ahadi iliyotiliwa msisitizo na mkazo. Kwa hiyo kumbuka ewe Muhammad, katika mabaya waliokuwa nayo Mayahudi ni pale Allah azza wa jalla alipochukua ahadi kutoka kwao, latubayinunnahu linnasi walhau yarji'u ila alkitab, kwamba hichi kitabu tulichowapa mtawabainishia watu waliomo ndani ya hiki kitabu, mtawafunza watu yaliyomo ndani ya hiki kitabu. Na katika yaliyomo ndani ya kitabu ni habari za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Mtume habari zake zimetajwa ndani ya Taurat kama ambavyo zimetajwa ndani ya Injili. Kwa hiyo Allah katika ahadi alizozichukua kutoka kwa ahlul kitab alyahudi wan nasara ni kuyabainisha yale yaliyomo ndani ya kitabu, kwa maana wasomi wa Taurat na wasomi wa Injili wabainisha yaliyomo ndani ya vitabu vyao kwa waumini wengine wa kawaida. Na miongoni mwa yaliyomo ndani ya kitabu bimaana Taurat na Injil ni amri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni habari za Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Zimo ndani ya Taurat kwenye maandiko kadhaa, inawezekana ameyafuta, lakini habari zake vile vile zimo ndani ya Injil. Kama kwenye vitabu hivyo amefuta, bado ndani ya Qur-an maelezo yapo kwamba katika yale tuliyoyaeleza ndani ya vitabu vyao ni habari za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Kwa hiyo habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zipo ndani ya Taurat na zipo ndani ya Injil. Bali wanasema mpaka habari za wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-sahaba, zimo ndani ya Taurat na Injil.
Qala subhana Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Hizi ni habari za mtume pamoja na masahaba zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kisha Allah akasema, sijafasiri hii aya tangu mwanzo kwa sababu najua tunaielewa tafsiri yake. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Aya mwisho katika suratul Fath, wenye msahafu anaweza kufungua. Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum, ni wakali kwa makafiri lakini baina yao wanahurumiana. Tarahum rukaan sujada, katika sifa zao wanarukuu na wanasujudu, kwa maana wanasali. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanayafanya haya kutafuta fadhila na radhi za Allah azza wa jalla. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika mapaji yao ya uso kutokana na athari za kusujudu. Sio alama hii eh? Ni nuru ambayo inapatikana katika uso wa mu'min fi dunya wal akhirah. Mu'min paji lake la uso linatofautiana na yule ambaye si mu'min. Uso wa mu'min una nuru, una mwangaza. Na kwa nini usiwe na nuru na mwangaza ile hali kwa mara chache anatawadha mara tano kwa siku? Lakini yule ambaye si mu'min akioga asubuhi hagusi tena maji huyu. Itokee tu ajali ameingia chooni, kama ni msafi atanawa mikono baada ya kutoka chooni, eh? Atanawa tu mikono. Huko chooni katumia karatasi, lakini akitoka atanawa mikono. Lakini wewe Muislam kila unapotaka kuswali unatawadha. Kwa nini uso wako usiwe na nuru? Lakini pia siku ya Kiyama nyuso za waumini zitakuwa na nuru kwa athari ya swala na udhu. Qala alayhi salatu wassalam, inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu, hakika umma wangu wataitwa siku ya Kiyama wakiwa wana nuru katika viungo vyao vya udhu, katika nyuso zao, mikono yao pamoja na miguu yao. Akasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, yoyote ambaye ataweza kati yenu kurefusha hiyo athari ya nuru basi afanye. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, utawajuaje watu wako siku ya Kiyama ambapo watu watakuwa ni wengi? Akasema, mnaonaje kwa mtu ambaye ana wanyama wake labda ni weupe, kisha akawatumbukiza kwenye kundi la wanyama wengi ambao ni weusi, hivi atashindwa kuwatambua wanyama wake? Akasema hatoshindwa, madamu wana sifa za ziada ambazo hazipo kwa wanyama wengine, basi ataweza kuwatambua wanyama wake. Bwana Mtume akasema vile vile umma wangu watakuja siku ya Kiyama, zile sehemu zilizokuwa zinafikiwa na maji wakati wanatawadha zote zitakuwa zina nuru. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zipo katika nyuso zao kutokana na athari za kusujudu. Ashahidu fil aya dhalika mathaluhum fit taurati, hiyo ndiyo sifa yao ndani ya Taurati. Sifa ya nani? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na Taurat ni kitabu cha Mayahudi. Qala wa mathaluhum fil injili, na mfano wao na sifa zao ndani ya Injil, kazar'in akhraja shat'ahu faazara fastaghladha fastawa ala suqihi ila akhiri al-aya. Kwa hiyo habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zipo ndani ya Taurat kama ambavyo zipo ndani ya Injil. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratu As-Saff kwamba katika yale aliyofanya Nabiyullahi Isa ibn Maryam, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, alitoa bishara ya mtume ambaye atakuja baada yake, jina lake ni Ahmad, ambaye ndiye Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah alichukua ahadi nzito kwa Mayahudi na Manasara kwamba vitabu vyao hivi Taurat na Injili, wale wenye elimu ya vitabu hivyo wawafunze wasiokuwa na elimu ya vitabu hivyo, wala taktumunahu. Na Allah akachukua ahadi kwamba wala msiyafiche yaliyomo kwenye vitabu hivyo. Lakini kilichotokea nini? Tutakuja kuona hapa mbele. Ikhtalafa ahlu ta'wil fi man uniya bihadhihi al-aya, Tafsiri tuliyoitanguliza ni kwamba wakusudiwa kwenye aya hii ni ahlul kitab, kama ambavyo aya iko wazi. Lakini wanachuoni wamekhtalifiana katika kupanua zaidi maana ya aya hii kwamba je, tofauti na ahlul kitab wapo wengine ambao wanakusudiwa na aya hii? Zikapatikana kauli tatu. Kauli ya kwanza, wao wakabaki pale pale, anna almurada bil ayati alyahud khassa, wakasema waliokusudiwa ndani ya aya hii ni Mayahudi tu na si vinginevyo. Kwa nini? Kwa sababu aya iko wazi, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, na aya nyingi zinapowataja utul kitab au ahlul kitab tunajua kwamba number 1 alyahud, number 2 an-nasara. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema waliokusudiwa hapa ni alyahud na wafuasi wao an-nasara. Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi aliwauliza wale ambao wanakaa nao kwenye majlisi yake. Huyu alikuwa ni gavana katika Daulatul Amawiya kwenye mji wa Iraq, Kufa na Basra, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na huyu bwana alikuwa ni hatari sana, watu walikuwa wanamuogopa kushinda maelezo. Maana yake yeye kwenye hukumu alikuwa hana simile, anaweza akahukumu lolote kwa muda wowote. Kwa hiyo alikuwa ni kitisho, watu walikuwa wanamuogopa huyu bwana kuliko moto. Ukiambiwa unaitwa na Hajjaj, basi unatakiwa uwage kabisa nyumbani, kwa sababu unaweza usirudi. Alikuwa anatisha Hajjaj, wanasema alikuwa katili, lakini pia alikuwa msomi. Kwa hiyo watu wake wengi walikuwa wanamchukia, raia wake walikuwa wanamchukia. Na siku zote unapokuwa mtawala, inawezekana una mambo mazuri, lakini unapokuwa na mabaya, basi yale mazuri huwa yanasahaulika. Siku moja Hajjaji wakati anatembea tembea mitaani huko, akakutana na bwana mmoja, akataka kujifanyia tathmini. Alikuwa ana uhakika kwamba huyu mtu hajui kwamba mimi ni Hajjaji. Akamuuliza, "E bwana, umesikia habari za kiongozi wa miji hii ambaye anaitwa Hajjaji?" Alikuwa ni mzee, mtu mzima kidogo. Yule mzee akasema, nimesikia habari zake. Ehe, umezisikiaje na wewe unasemaje? Akasema, Hajjaji mtu mbaya sana, Allah amlani. Hajjaji akamuuliza, lakini unamjua Hajjaji mwenyewe? Akasema, simjui, nimesikia tu habari zake, mtu mbaya sana. Hajjaji akasema, huyo Hajjaji ndio mimi. Huyo ambaye umesema Allah amlani mtu mbaya ndio mimi, unasemaje sasa mzee? Maana ushansema vibaya. Mzee akajiongeza kizee, akamwambia, ala, wewe ndo Hajjaji eh? Eh, ndo mimi. Unanijua na mimi, ushazisikia habari zangu? Hajjaji akamwambia sijui. Akamwambia mimi ndo yule mzee wa kabila fulani. Ana nini mzee huyo? Huyu mzee wa hili kabila yeye hushikwa na uchizi na uenda wazimu mara mbili kwa mwaka. Anaposhikwa na uenda wazimu huwa anaongea pumba sana. Na katika hizo mara mbili, hii ndio ya kwanza, hii ya leo hii. Kwa hiyo Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi alikuwa ni msomi pia wa Qur'an, na kuna jitihada nyingi sana akazifanya kuhusiana na Qur'an. Aliwauliza watu wake, ni nani waliokusudiwa kwenye aya hii? Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Faqama rajulun ila Sa'id ibn Jubair, kuna bwana mmoja akaenda kwa msomi ambaye ni Sa'id ibn Jubair akamuuliza kwamba leo tumeulizwa na Hajjaj, aya hii inawakusudia kina nani? Akaisoma hiyo aya, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab. Akasema Sa'id ibn Jubair, almuradu bihim alyahudu, waliokusudiwa katika aya hii ni Mayahudi. Kwa hiyo kundi la kwanza la wanachuoni likaishia hapo hapo kwamba walengwa hapa wanaosemwa vibaya ama wanaoelezewa ni Mayahudi. Fayakunu almaana ala dhalika, kama ni hivyo basi maana ya aya itakuwa hivi: wadhkuru ya Muhammad, kumbuka ewe Muhammad, na waelezee ewe Muhammad, liummatika, watu wako, qissata idh akhadha Allahu alahda almuakkada bilyamini min alladhina utul kitab, khabari za pale Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahadi iliyotiwa msisitizo kwa kiapo kutoka kwa wale waliopewa kitabu, ai min ulamai lyahudi wan nasara, kutoka ahadi iliyochukuliwa kutoka kwa wasomi wa Kiyahudi na Kinasara, ala lisani anbiyaihim, kupitia ndimi za manabii wao, walimu wao waliowafundisha vitabu vyao.
Latubayinunna dhalika alkitaba alladhina utitum linnas, ahadi iliyochukuliwa ni kwamba hivi vitabu jamani mlivyopewa muwafundishe watu. Wala tudhhirunna jamia ma fihi min alahkam, na mzibainishe hukumu zote zilizomo ndani ya hivi vitabu. Wal akhbar, na habari zote zilizotajwa, allati min jumlatiha, habari ambazo miongoni mwazo nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam linnas, ni habari za utume wa mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, ni kwamba ni mtume wa watu wote. Wala taktumunahu, ay walhal annakum la taktumunahu, na wakati huo mnawafundisha watu msifiche chochote. Ay wala tukhfuna dhalika alkitaba anin nas, msifiche yaliyomo ndani ya kitabu mkawaficha watu. Wala tuawilunahu, wala msifasiri tafsiri isiyokuwa sawa. Wala tulquna shubahi alfasida, wala msizushe mambo ya utata kutaka kuharibu maana. Wadhalika, na maana yake bi an yuwaddihu maanihi kama hiya, ni ahadi walioichukua kwamba wabainishe maana ya yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao kama ilivyo. Wala yuawiluhu wala yuharifuhu an mawadhi'ihi allati wudi'a litaqririha, wala wasipindishe maana wala wasipindishe tafsiri. Wayadhkuru maqasidahu allati unzila liajliha, lakini vile vile waeleze malengo ambayo kwa sababu yake imeteremshwa Taurat na imeteremshwa Injili. Fa in lam yafalu dhalika, ikiwa hawatofanya hivyo kwa namna gani? Fa imma an yubayinuhu ala ghairi wajhihi, wakabainisha kitabu kwa namna ambayo si sawa. Wala yakunu hadha bayanan, na wakifanya hivyo maana yake hawajafanya ile kazi. Wa imma alla yubayinuhu aslan, na ima waache kukibainisha kabisa. Wa yakunu hadha kitmanan lahu, na hapa maana yake itakuwa wamekificha kitabu, wameficha elimu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitume wa Allah wa Mayahudi na Manasara waliwafundisha Mayahudi at-Taurat wal-Injil, lakini wakachukua ahadi kutoka kwao hao wasomi waliobaki kwamba sisi mitume tutaondoka, nyinyi wasomi mnatakiwa muwafundishe wengine ambao hawajabahatika kuipata hii elimu. Kilichotokea tutakuja kuona. Qala ahlul ilmi wa tabyinu alkitaba ala darbaini, na kukibainisha kitabu chochote vile, kitabu cha wahi, kitabu cha sheria, kuko aina mbili. Tabyinuhu lighairi almu'minina bihi lida'watihim ilayhi, kukibainisha kwa maana kwa wale wasiokuwa waumini kwa lengo la kuwalingania waje katika imani ya sawa. Kwa hiyo dhima hii pia walikuwa nayo hao wanachuoni wa ahlul kitab. Lakini aina ya pili ya kubainisha ni tabyinuhu lilmu'minina bihi lihidayatihim, ni kuwafunza wale ambao tayari wameshakiamini ili wapate miongozo kutoka kwenye hicho kitabu. Wa irshadihim bima unzila ilayhim min rabbihim, lakini vile vile kuwapa maelekezo wayatambue yale walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao. Qala alulama wa kullu minhuma wajibun ala alulamai la hawadata fihi, na haya yote mawili ni wajib kwa wanachuoni, bimaana kukibainisha kitabu kwa wale wasiokuwa Waislamu kwa nia ya kuwalingania. Hili ni wajib kwa wanachuoni, wawe wa Kiyahudi au wawe wa Kiislamu, madamu wamepewa kitabu chenye kubainisha sheria na wakapewa dhima ya kubainisha yale yaliyomo ndani ya kitabu, basi waelewe kwamba aina hizi mbili za ubainishaji zinawahusu. Kukibainisha kitabu kwa wale ambao si Waislamu kwa nia ya kuwalingania. Na ndiyo maana hakuna namna iliyo salama na iliyo bora kuwalingania wasiokuwa Waislamu kuja kwenye Uislamu zaidi ya kutumia Qur'an. Silaha bora zaidi ambayo adai anaweza kuitumia kuwalingania watu wauelewe Uislamu ni Al-Qur'an. Kwa Waarabu hupati tabu, utawasomea watakuelewa, lakini kwa wasiokuwa Waarabu pia unatakiwa uisome alafu uifasiri. Ndiyo nyenzo salama zaidi ya kuitumia kwenye dawa. Na Bwana Mtume aliitumia, masahaba wakaitumia, wakafanikiwa, wakafanya vizuri. Mara nyingi Bwana Mtume katika dawa zake alikuwa anasoma tu Qur'an, wala ashereheshi. Sherehe zilikuwa ni chache mno, lakini mara nyingi anasoma Qur'an na Waarabu inawaingia na inakuwa ni sababu ya wengi wao kuslimu.
Na ndio maana Waarabu walikuwa hawapendi Qur'ani isomwe wakatoa fursa kwa watu wengine kuisikia, walikuwa hawapendi. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran, walikuwa wanapeana nasaha kwamba jamani, Qur'ani ikisomwa msiisikilize Qur'ani tu, kwa sababu walikuwa wanajua ukitega sikio lako ukaisikiliza Qur'ani na una akili timamu lazima utaguswa. Lakini walghau fihi la'allakum taghlibun, pia inaposomwa nyinyi msisikilize, lakini endeleeni kupiga makelele ili wengine pia wasisikilize. Mkifanya hivi mtakuwa washindi, kwa maana dawa ya Mtume Muhammad haitosonga mbali, jina lenu litazidi kubaki juu. Lakini Bwana Mtume alikuwa akipata fursa ya kuisoma anaisoma, masahaba wakipata fursa ya kuisoma wanaisoma. Kina Abdullah ibn Mas'ud walikuwa wanafanya makusudi, anakwenda kwenye kijiwe ambacho wamekaa makafiri wa Quraysh, anasoma Qur'ani kwa sauti, watampiga wewe, watampiga, mwisho wa siku ataondoka, kesho anarudi tena. Ndio maana wanasema Abdullah ibn Mas'ud ndiyo sahaba wa kwanza kuidhihirisha Qur'ani katika hali ngumu. Lakini nyote mnakumbuka kwamba sababu ya kusilimu kwa An-Najashi ni kusikiliza tu Qur'ani. Ule msafara uliokwenda katika mji wa Habasha kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kwenye hijra ya kwanza, baada ya kuwa kwenye mji wa Makka kuna dhiki, Waislamu wanateswa, nafikiri mwaka wa 5 min al-bi'tha, tangu mtume apewe utume kama sijakosea. Baada ya kuwa Waislamu wanateswa, wanapitia vipindi vya dhiki na tabu, Bwana Mtume akamwambia idhhabu ila al-Habasha fa inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad, kuna mfalme kule hakubali dhulma, nendeni. Pamoja na kuwa si Muislamu kwa sasa, lakini yule ni mwadilifu. Masahaba wakafunga safari wakiwa wameongozana na Jaafar ibn Abi Talib. Kweli wamefika Habasha, Makuraishi wakataka kupeleka umbea kwa Najashi ili awatoe Waislamu katika mji wa Habasha, awarudishe Makka waendelee kuwatesa. Wakawatuma watu wawili ambao ni wafasaha, wanajua kuzungumza, na wakawapa shehena ya zawadi kwamba nyinyi nendeni kwa Najashi, kasemeni naye na mpeni hizi zawadi, awakabidhi Waislamu, mrudi nao hapa Makka waendelee kuchezea kipigo. Lakini kwa kuwa huyu mfalme kama alivyosifiwa na Mtume kuwa ni mwadilifu hata kabla hajawa na imani sahihi, sifa hiyo ilidhihiri. Hawa mabwana walikwenda wakamtia maneno Najashi, akasema sawa, nimewasikiliza, lakini hebu waiteni hao Waislamu ambao mnawatuhumu kwamba sijui wanawatukana, wanawatenganisha watu na wapendwa wao. Wakaitwa Waislamu, kikundi cha Waislamu, msemaji wao ni Jaafar ibn Abi Talib. An-Najashi akamuuliza Jaafar, kuna watu wamekuja kuwaletea mashtaka hapa kwamba nyinyi 1 2 3 4, hebu jielezeni. Jaafar ibn Abi Talib akaanza kutoa maelezo ya kawaida kwamba ewe mfalme, sisi kabla huyu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutumilizwa tulikuwa ni watu ambao hatuna maadili, uongo, tulikuwa tunadanganya, tunakula mali ya haramu, tunazini, mwenye nguvu anampiga dhaifu, tunawazika watoto wetu wakiwa hai na vitu vingine vingi vya ajabu ajabu. Lakini alipokuja huyu bwana tukabadilika, tunazungumza ukweli, tuna tabia nzuri, tuna maadili mazuri. Akasema we, mwisho An-Najashi akamwambia, hebu mna chochote katika kitabu chenu unisomee, haya uliozungumza ni yako wewe, nataka nisikie maneno kutoka kwenye kitabu chenu. Si mmesema mmeletewa mtume, ameteremshiwa kitabu, hebu nisomee baadhi ya yale ambayo yamo kwenye hicho kitabu. Anataka kusikia baadhi ya aya za Qur'an. Jaafar ibn Abi Talib akaona hasa hii ndiyo sehemu sahihi. Akafikiria haraka haraka, huyu Mkristo huyu nimsomee aya gani ambazo zitamuingia? Akasema acha nisome aya ambazo zinazungumzia habari za Nabiiullah Isa, jinsi alivyozaliwa na mama yake Maryam. Akasoma suratu Maryam, akaanza mwanzo mpaka akafikia kwenye aya hizo. Kaf haya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Akaendelea mpaka akafikia kwenye simulizi za uzazi wa Nabiyullahi Isa, jinsi alivyozaliwa. Zile aya kweli zikamuingia, zikamgusa hasa mpaka machozi yakamtiririka. Akasema, wallahi haya uliyoyasoma na aliyomo ndani ya Injili yote yanatoka sehemu moja. Sasa sikilizeni, Nyinyi Waislamu nendeni fanyeni ibada zenu kama kawaida, na yoyote atakayeguswa tutamshughulikia. Na nyinyi mliotoka Maka chukueni zawadi zenu, rudini. Hawa watu wataendelea kubaki hapa na wataishi kwa amani. Lakini kikubwa zaidi, alipozisikia hizo aya zilimgusa na ikawa ni sababu ya yeye kuslimu. Kwa hiyo An-Najashi alikufa Muislamu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimswalia salatul ghaib. Wakati Najashi anafariki, inaonekana katika mji wa Habasha tayari Waislamu walishaondoka, lakini alifariki akiwa na tauhid, na chanzo cha hiyo tauhidi ni zile aya alizozisikia zinasomwa na Ja'faru ibn Abi Talib. Qala Allahu azza wa jalla, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wanaposikia maneno ya Allah, Qur'ani iliyoteremshwa kwa mtume inasomwa, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, utaona macho yao yanabubujikwa na machozi kwa ile haki walioitambua. Kina Najashi wanaingia, kwa sababu ukirudi aya ya nyuma kabla ya hii, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kwa hiyo Najashi alikufa kwenye tauhid, na sababu ya yeye kuslimu ni kusikiliza aya za Qur'an. Bwana Mtume alikuwepo huko Jaziratul Arab, akapewa taarifa, akawaambia masahaba, mata al-yawma rajulun salih, leo kuna mja mwema amefariki, twendeni tukamsalie swala ya jeneza, salatul ghaib. Bwana Mtume akatoka nje ya msikiti akasimama sehemu ambayo huwa anawasalia maiti, akawaswalisha watu salatul ghaib kwa kumswalia An-Najashi takbira nne kama kawaida. Kwa hiyo Qur'ani ni kitu ambacho cha maajabu sana, athari yake inapenya kushinda maneno mengine yoyote. Kwa hiyo aina ya kwanza ya kuibainisha ama kukibainisha kitabu ni kukibainisha kwa wale wasiokuwa Waislamu kwa lengo la kuwalingania kwenye Uislamu na kwenye tauhidi. Hii dhima walikuwa nayo wanachuoni wa Kiyahudi na Kinasara, kama ambavyo dhima hii ipo kwa Waislamu hivi sasa, ahlul Qur'an. Lakini aina ya pili ni tabyinuhu lilmu'minin, kuvibainisha vitabu kwa waumini ambao tayari ni Waislamu, tayari wanaviamini hivyo vitabu, lakini inawezekana hawajui maana yale yaliyomo ndani ya kitabu. Kwa hiyo wanaojua wana dhima ya kubainisha maana na hukumu za kisheria zilizomo ndani ya Qur'an kwa wale ambao hawajui. Na darsa kama hizi ni sehemu katika utekelezaji wa aina hii ya kubainisha. Ndivyo ama sivyo? Sahihun. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbuka ewe Muhammad na wasimulie watu wako kipindi Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahadi kutoka kwa wale waliopewa kitabu. Kwa hiyo tumeona tafsiri ya kwanza, alladhina utul kitab wamesema ni kina nani? Mayahudi, na tukaeleza maana ya aya kwa tafsiri hiyo. Waqala akharun, lakini wengine wamesema uniya bidhalika, waliokusudiwa kwenye aya hii, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas wala taktumuna, qalu uniya bidhalika kullu man utiya ilman biamri ddin, aliyokusudiwa kwenye aya hii ni kila mwenye maarifa ya dini, awe Yahudi awe Nasara awe Muislamu wa zama hizi. Ina maana Mayahudi wa zama hizo walihusika, Manaswara walihusika, na Waislamu wa zama hizi wenye elimu pia aya hii inawahusu. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kuonyesha kwamba na Waislamu wa zama hizi wanahusika, aya haishii tu kwa Mayahudi. Abu Hurairah anasema laula ma akhadha Allahu ala ahli alkitabi ma haddathtukum bishay'in, kama si ahadi aliyoichukua Allah kwa wale waliopewa kitabu, kwa maana waliopewa elimu, nisingewapokelea hadithi yoyote katika hadithi za Mtume, ningebaki nazo. Lakini kwa kuwa Allah amechukua ahadi kwa waliopewa elimu waifundishe, basi na mimi naifundisha. Thumma tala hadhihi alaya, kisha akasoma aya hii ambayo tunaifasiri. Al-Hasan ibn Umara anasema ataitu Zuhri baadama taraka alhadith, nilikwenda kumtembelea alimamu Az-Zuhri. Al-Imam Az-Zuhri ni mwanachuoni mkubwa huyu, hususan katika fani za hadithi. Anasema Al-Hasan, nilienda kumtembelea huyu mwanachuoni na umri wake ulikuwa umeshatangulia, akaacha kufundisha hadithi. Qala fa alfaituhu bibabihi au ala babihi, wakati naenda kumtembelea nikakutana naye kwenye mlango wa nyumba yake, ndiyo anatoka. Faqultu, neema ya mvua hiyo, Allahumma sayyiban nafi'a, mvua imekutana na jua. Tulikuwa tunaambiwa ukiona anyesha hivi ujue simba anazaa, asatirul awwalina. Hakuna habari hizo, na imekuwa mnasaba mzuri leo inanyesha ikatutoa kwenye tafsiri ili tutoe tambihi kwenye swala hilo. Mvua inanyesha kwa amri ya Allah na jua linatoka kwa amri ya Allah. Hakuna kinachotokea hapa duniani kwa kurimotiwa na binadamu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lilipokamatwa jua wakati wake, kuna maneno yalisikika kwamba jamani, leo jua limekamatwa kwa sababu kuna mtoto wa mheshimiwa kafa. Alikuwa ni mtoto wake Ibrahim. Akawahutubia watu akawaambia, ayuha nnas inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankhasifani bimauti ahadin wala lihayati. Jamani, jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, ni viumbe vya Allah. Hivyo hakuna jua litakaloshikwa wala mwezi eti kwa sababu fulani kazaliwa au kwa sababu fulani fulani kafa. Kwa hiyo haya yanayotokea Allah anajua kwa nini yanatokea. Hakuna cha simba wala cha chui hapa. Turudi huku. Faalfaituhu ala babihi, nikakutana naye alimamu Zuhri mlangoni kwake. Fakultu, nikamwambia, in raaita an tuhadithani, unaonaje unifundishe hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala alimamu Zuhri, alimamu Zuhri akasema, ama alimta anni taraktu alhaditha, hivi hujui kwamba mambo ya kuwafundisha watu hadithi mimi nilishawacha? Hasan anasema faqultu, nikasema, imma an tuhadithani wa imma an nuhadithaka. Hapa ni moja kati ya mawili, ima mimi nikufundishe au wewe unifundishe. Alimamu Zuhri akamwambia hadithni, kama ni hivyo basi wewe nifundishe leo. Anasema qultu, nikasema, hadathani al-Hakamu ibn Utaiba, nimeelezewa na kusimuliwa na Hakam ibn Utaiba, an Yahya ibn al-Jazzar, kutoka kwa Yahya ibn al-Jazzar, qala, amesema Yahya ibn al-Jazzar, sami'tu Ali ibn Abi Talib yaqul, nimemsikia Ali ibn Abi Talib anasema, ma akhadha Allahu ala al-jahilina an yata'allamu hatta akhadha ala al-ulamai an yuallimu. Allah hajachukua ahadi kutoka kwa wasiojua kujifunza isipokuwa baada ya kuchukua ahadi kutoka kwa wanaojua kuwafunza wasiojua. Kwa hiyo ni kama vile anamkumbusha Alimamu Zuhri kwamba wewe kwa kuwa una elimu hutakiwi kuacha kunifundisha hiyo elimu. Qala, anasema fahaddathani 40 hadithan, nilipomkumbusha ahadi hiyo akanifundisha hadithi 40. Hii ni kauli ya pili kwamba wanaokusudiwa ni wasomi wote, sawaan wawe wasomi min ahli alkitab au wasomi min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhafidh Ibn Kathir amezikusanya hizi kauli mbili kwa kuziweka kwenye kauli moja, akasema hadha tawbikhun min Allahi wa tahdidun li ahli alkitab alladhina akhadha Allahu alayhim alahda ala alsinati alanbiya'i an yu'minu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa an yunawwihu bi dhikrihi fi an-nas liyakunu ala uhbatin min amrihi fa idha arsalahu Allahu tabauhu fakatamu dhalika wa ta'awwadu amma wa'adu alayhi min alkhairi fi ad-dunya wal akhirati biduni at-tafifi wal hadhi ad-dunyawi as-sakhifi فبئس الصفقة صفقتهم وبئس البيعة بيعتهم. Ni afasiri haya maneno kwa mukhtasari. Anasema Ibn Kathir, asili aya hii inawazungumzia Mayahudi na kuwakemea kwa ubaya walioufanya kwa kuwa walichukua ahadi kutoka kwa mitume wa Allah, na asili ya hiyo ahadi inatoka kwa Allah, kwamba wayabainishe yale yote yaliyomo ndani ya kitabu ikiwemo habari ya Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, ili watu wawe na maandalizi atakapokuja huyo mtume wamkubali na wamuamini. Ndiyo asli ya aya hii inawazungumzia Mayahudi, lakini anasema wa fi hadha, katika habari hii, Pamoja na kuwa inawahusu Mayahudi, tahdhirun lilulamai, kuna tahadhari kwa wasomi wengine katika wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an yasluku maslakahum, wasijiige wasijifananishe na hawa wasomi wa Kiyahudi. Fayusibahum ma asabahum, yasije akawasibu yaliyowasibu hao wasomi wa Kiyahudi. Faala alulamai, hivyo ni wajibu kwa wanachuoni, an yabdhulu ma biaidihim min alilmi nafi'i, waitoe kwa watu elimu ya manufaa walionayo, adali ala alamali salihi, ambayo inaelekeza kwenye matendo mema. Wala yaktumu minhu shay'a, wala wasifiche chochote katika elimu. Kwa hiyo Alimamu Alhafidh Ibn Kathir amezikusanya hizi kauli mbili kwa namna hiyo, kwamba wahusika namba 1 ni Mayahudi, Lakini wasomi katika ummati Muhammad nao pia wanaingia, kwa sababu hawa wasomi wa Kiyahudi wamefanya jambo baya. Kwa hiyo ni tahadhari pia kwa wasomi wa Kiislamu wasije wakawaiga hawa wasomi wa Kiyahudi. Maneno haya yanafanana na maneno aliyosema al-Imam al-Qurtubi kwenye tafsiri yake alayhi rahmatullahi ta'ala. Qala rahimahullah, fal-ayatu tawbihun lahum ay lilyahudi, aya hii inawasema na kuwakemea vibaya wasomi wa Kiyahudi. Thumma ma'a dhalika, lakini zaidi ya hapo, huwa khabarun amun lahum wa lighairihim, habari hii itawahusu wasomi wa Kiyahudi na wasomi wengine vile vile. Qala al-Hasan wa Qatada, Alimamu Hasan al-Basri na Qatada wanasema hiya, aya hii, fi kulli man utiya ilmu, ni katika inamuhusu kila aliyepewa elimu. Faman alima shay'an, anayetambua kitu, falyuallimuhu, awafunze wengine wasiojua. Kisha wakasema wa iyyakum wa kitmana alilmi fa innahu halaka, nyinyi wasomi tahadharini, msiifiche elimu. Kuificha elimu ni sababu ya watu kuangamia. Ndio maana anasema Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi, la yahillu li'alimin an yaskuta ala ilmihi, haifai kwa mwanachuoni kuificha elimu yake. Allah kakupa elimu alafu waibana wabaki nayo, hapana, haifai. Ieneze elimu, na sadaka ya elimu ni kuifunza. Kwa hiyo la yahillu li'alimin an yaskuta ala ilmihi, si halali kwa msomi kuificha elimu yake. Wala liljahili an yaskuta ala jahli, kama ambavyo si halali kwa mjinga kubaki na ujinga wake. Allah katoa maelekezo kwa wasomi wawafundishe wasiokuwa na elimu, kama alivyotoa maelekezo kwa wajinga wajifunze kwa kuwauliza wasomi. Allah akasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii inawahusu wasomi, na kwa wale wasiojua akasema Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na huu ukusanyaji unaonekana ndio ukusanyaji salama, kwamba aya hii wahusika wenyewe hasa ni Mayahudi, lakini sisi tunajifunza kwamba ikiwa Allah kawazungumza hapa Mayahudi na akaeleza kwamba walificha elimu na hili ni jambo baya, ina maana wasomi katika umma huu hawatakiwi kujifananisha na hawa wasomi wa Kiyahudi. Waqala akharun, lakini wengine wakasema, na hii ndiyo kauli ambayo tunamalizia kubainisha waliokusudiwa kwenye aya hii. Waqala akharun, wengine wakasema almuradu bidhalika annabiyina, waliokusudiwa kwenye aya hii ni mitume, sababu mitume wamepewa vitabu. Kwa hiyo Allah anawaelekeza mitume kwamba walichopewa wakifikishe kwa watu, wakibainishe kwa watu, na katika yale ambayo wanatakiwa wayabainishe ni habari za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa muradi ni mitume, basi aya hii itafanana na aya nyingine katika sura hii hii aya ya 81, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Allah amechukua ahadi kwa mitume waliopewa kitabu na hikma kwamba atakapokuja mtume anayeyasadikisha yaliyo nanyi, ambaye ni Mtume Muhammad, latu'minunna bihi wa latansurunna, mtamwamini na mtamtetea. Ikiwa Mtume Muhammad atadhihiri na nyinyi bado mko hai au wafuasi wenu, wanatakiwa wamwamini na wamtetee.
Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, wakaulizwa mitume, je, mnalikubali hilo na mnachukua ahadi juu ya hilo? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Kwa hiyo wako baadhi waliosema wanaokusudiwa hapa ni mitume, lakini tutaona kwamba mitume hawaingii kwenye aya hii kwa sababu kilichotokea, hawa waliotajwa kwenye hii aya wamechukua ahadi lakini hawakuitekeleza ahadi. Tofauti na mitume wa Allah, wamechukua ahadi kwamba tutawafundisha watu, tutawaelezea habari za Muhammad, na hiyo ahadi wakaitekeleza. Na ukweli ni kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lao ingedhihiri zama ambazo mtume mwingine bado yupo, basi ingekuwa ni wajibu kwa huyo mtume yeye na wafuasi wake kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lao Mtume Muhammad ingekuja na Nabiyullahi Musa bado yupo hai, ingekuwa ni wajibu kwa Nabiyullahi Musa kumwamini Mtume Muhammad, yeye na wafuasi wake wakaachana na Taurat wakashikamana na Qur'an. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja alimuona Umar ibn al-Khattab amebeba karatasi ambazo zina maandiko ya Taurat. Fataghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume uso wake ukabadilika. Akamwambia Umar ibn al-Khattab, amutahawikuna antum fima jitukum bih? Umar, wewe mpaka unakwenda kuchukua maandiko ya Taurati, hivi una mashaka na kile nilichokuja nacho? Una mashaka na Qur'an? Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Wallahi lau Musa mwenyewe aliyeteremshiwa Taurati ingekuwa hai, mimi nilipokuja asingekuwa na namna zaidi ya kunifuata mimi. Kwa hiyo mitume wa Allah ahadi wameitekeleza, wamewafundisha watu wao, na waliopewa jukumu la kutoa bishara na maelekezo na sifa za Mtume Muhammad wamefanya hivyo. Nabiyullahi Musa ni wa zamani, baina ya Musa na Muhammad kuna mitume kadhaa, lakini habari za Muhammad ziko ndani ya Taurati. Kwa hiyo ahadi hiyo wameitekeleza, wala hawajapindisha. Sasa waliopindisha ni hawa wasomi wa Kiyahudi na wasomi wa Kinasara. Ndio maana Allah anaendelea kutueleza hapa, baada ya kuchukua hiyo ahadi, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kile kitabu wakakitupa nyuma ya migongo yao. Ahadi walioichukua kutoka kwa mitume wa Allah hawajaifanyia kazi. Kwa hiyo ikiwa aya inawaelezea hao waliochukua ahadi kwamba hawakuitekeleza hiyo ahadi, maana yake mitume wa Allah hawaingii hapa. Mitume wa Allah waliitekeleza ahadi waliochukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ushahidi umo kwenye maandiko kama tulivyoelezewa ndani ya Qur'ani. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim ay fataraku amra Allahi wa dayya'uhu. Hao wasomi wa Kiyahudi waliiacha amri ya Allah na wakaipoteza. Wanaqadhu mithaqahu alladhi akhadha alayhim bidhalik, na ile ahadi ya Allah azza wa jalla walioichukua kutoka kwa mitume wa Allah wakaivunja. Fakatamu amra rasuli, hivyo katika kuvipuuza na kuvitupa nyuma ya migongo vitabu vyao, wakaficha masala yanayohusiana na Mtume Muhammad. Wakadhabu bihi, bali zaidi ya hapo walipokuja wakamkadhibisha. Lakini kila kitu walikuwa wanacho, habari zote walikuwa wanazo, na hakuna kaumu iliyokuwa inatambua habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla ya kutumilizwa zaidi ya Mayahudi au kushinda Mayahudi. Mayahudi walikuwa wana details zote kwamba kuna mtume atakuja, sifa zake ni 1, 2, 3, 4, kuanzia utotoni mwake mpaka anapewa utume. Mayahudi walikuwa wanajua kila kitu, na ndio maana kwa kuwa walikuwa wanapupa huyu mtume wa mwisho atokamane na Mayahudi, kwa sababu washazoea wao, waliletewa mitume mingi. Idadi kubwa ya mitume walikuwa ni katika Banu Israili yani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafaddalnahum ala alalamin, tuliwafadhilisha Banu Israil juu ya wanadamu wengine katika wale ambao waliishi nao zama moja. Na katika neema ambazo Allah kawaneemesha Banu Israil, kathratul anbiya, Allah kawapa namba kubwa sana ya mitume. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum Anbiya waja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Enyi watu, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Nyinyi mna namba kubwa ya mitume na wafalme, na kuna mambo nyinyi mmepewa watu wengine hawajapewa. Kwa hiyo Mayahudi hawa walikuwa wanatambua vizuri sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali pia walisoma ndani ya vitabu vyao sifa ya ardhi ambayo atatokea mtume huyo wa mwisho. Ndio maana Mayahudi wakahamia mji wa Madina, kwa kuwa waliona katika ardhi ambazo huyo mtume ataishi, ardhi ya Madina ina hizo sifa. Madina wamehamia, hawakuwa Madina mpaka wakawa wakazi rasmi wa Madina. Kwa nini wamehamia? Asa tukihamia huu mji inawezekana huyo mtume akatokamana nasi, lakini kwa bahati akawa ni Mwarabu, hakuwa Muisraeli. Lakini ukirudi nyuma kwenye historia, mtu wa kwanza kumjua mtume kabla hajawa mtume kwamba atakuwa mtume min ahli alkitab, Bahira ar-Rahib. Alaysa kadhalika? Bwana mtume akiwa bado bwana mdogo, sijui ana miaka 12 au mingapi, akiwa katika msafara na ami yake wanaelekea Sham kwenye biashara, wamepita kwa huyo Bahira ar-Rahib, akawakaribisha akawakirimu, lakini kuna mambo akayaona kwenye msafara ya tofauti kabisa. Kisha akamuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa bado mdogo, akamchukua akamkagua, akamwangalia mgongoni, akaona kuna muhuri wa utume. Waarabu wenyewe walikuwa hawana habari, au kina Abu Talib wala hawana habari. Inawezekana walikuwa wanaona ni kilema tu au ni kidonda anacho, lakini Bahira Rahib alivyomkagua akaona hii ni muhuri wa utume huu. Akamwambia ami yake, huyu bwana mdogo atakuwa na sha'nu adhim, habari zake huyu bwana mdogo ni habari kubwa. Sasa ninachokusihi, unakwenda naye Sham, Mayahudi wakimuona watamjua, watamuua, mrudishe nyumbani haraka. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanajua kila kitu mapema, lakini kwa kuwa mtume ametokezea kwenye jamii ambayo si jamii yao, liliwakera hilo. Walichofanya, fanabadhuhu waraa dhuhuri, fiqhi yote waliokuwa nayo wakaitupilia nyuma ya migongo yao, wakajifanya hamnazo, wakamkataa mtume, wakampiga vita Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni sifa ya Mayahudi, kitmanul ilm, kuificha elimu na kuificha haki. Kwa kipande hiki ndio tunapata yakini kabisa kwamba waliokusudiwa hapa ni Mayahudi. Lakini zaidi ya hapo, kama alivyotueleza Al-Hafidh Ibn Kathir, kama walengwa hapa ni Mayahudi na Allah kawataja kwa sifa mbaya kwamba walivipuuza vitabu vyao, maana yake hii pia ni tahadhari kwa wanachuoni wa zama zetu. Mayahudi wameharibu vitu vingi sana. Taurati hii wameichokonoa chokonoa chokonoa mpaka maandiko yaliyopo kwenye Taurati ambayo ni ya sahihi ni machache mno. Yuharifuna alkalima an mawadhi'i, zaidi ya kuwa kuna maneno wameyafuta, lakini yaliyobaki pia wameyapindisha. Na vitabu vyote vilivyotangulia hakuna kitabu kilichobaki salama. Taurati siyo salama na Injili pia siyo salama. Kitabu salama pekee ni Al-Qur'an, na Qur'ani itaendelea kuwa salama ila qiyami saa. Limadha? Lianna Allah takaffala bihifdhihi. Allah ndiye ambaye amechukua dhima ya kuilinda Qur'an. Taurati na Injili aliwapa dhima hao wasomi. Hata aya hii inaonyesha hivyo, latubayinunnahu linnasi wala taktumuna, nyinyi ndio mna dhima ya kuwafundisha watu wengine. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, ile dhima wakaipoteza. Kwa hiyo Taurati imechafuliwa sana, Injili imechafuliwa sana. Kitabu kilicho salama ni Al-Qur'an. Kina nani walioichafua Taurati na Injili? Ni wao wenyewe Mayahudi na Manasara ndio walioiharibu, wakiongozwa na Paulo Polis, ndio kaichafua chafua sana huyu Bible. Sasa hivi wamekusanya pamoja, wana Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale yani at-Taurat, Agano Jipya al-Injil. Lakini ili uamini kwamba hivi vitabu vimechafuliwa mpaka havitamaniki, muulize Mkristo asli ya Biblia ni lugha gani, inawezekana hajui. Asli ya Taurat muulize Myahudi ni lugha gani, hajui. Nyinyi mnajua? Nyinyi pia msipojua ni haki yenu.
Kwa sababu sasa hivi hiyo Bible ipo katika kila lugha, kwenye Kiswahili ipo, nafikiri ya Kisukuma pia ipo. Sasa Nabiullahi Isa alikuwa Msukuma. Haya, naambua Muhaya hapa kakereketwa, kuna ya Kihaya pia. Nabiullahi Isa alikuwa Muhaya? Hapana. Sasa maneno yakishahama kwenye lugha kwenda lugha nyingine tayari yanapoteza uhalisia hata bila ya kukusudia. Ndio maana tafsiri ya Qur'ani ni tofauti na Qur'ani. Hukumu ya Qur'ani ni tofauti na hukumu ya tafsiri ya Qur'ani, ili hivi vitu vibaki kuwa ni tofauti. Sasa hii Biblia tulionayo leo hatujui hii ni Biblia au ni tafsiri ya Biblia. Maana kama ni Biblia ilitakiwa iandikwe kwa lugha ya asli ambayo ni lugha ya Kiebrania, lakini leo imehamishwa kila lugha, kila lugha. Leo Muislamu ukitoka hapa ukienda China unaweza ukawaswalisha wa China hata kama lugha zenu ni tofauti na swala ikawa sahihi, alaysa kadhalika? Sababu Mchina anapoingia kwenye swala anasoma alhamdulillah Kiarabu, sio Kichina. Wa idha qara'aha bisiniya batalat salatuhu, kama atasoma suratul Fatiha Kichina huyo hana swala, hiyo swala itakuwa ya Kichina sio ya Kiislamu. Kwa inawezekana Mchina akaja hapa akatuswalisha bardan wa salama hata kama hajui Kiswahili, lakini aje kiongozi wa dini ambayo si ya Kiislamu, sio Mswahili, aje aongoze ibada kwa Waswahili, lazima apate mkalimani, la sivyo atawaacha watu mataani. Maana hii dini haijulikani mwenyewe ni nani mpaka hivi sasa, lakini dini ya Kiislamu inajulikana chimbuko lake. Qur'ani ya Kiarabu, hadithi za Kiarabu ndio zitaendelea kubaki katika lugha hiyo hiyo. Kwa hiyo huku kuhamishwa kwa lugha ni ishara kwamba uharibifu mkubwa umefanyika. Sasa wasilia mbali kubadilishwa lugha, lakini maandiko vile vile yamebadilishwa. Na wasomi wa Kiyahudi na Kinasara walikuwa wanafanya makusudi kiasi ya kwamba wao wanajipa nafasi kuliko hata maandiko. Adi ibn Hatim, kama sijakosea jina, alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikasomwa hii aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masih ibn Maryam. Mayahudi na Manasara wamewafanya viongozi wao wa dini kuwa ndio miungu wao. Adi akasema, mbona sisi hatukuwa hivyo huko nyuma? Yeye alikuwa Mnasara kabla ya kusilimu. Akaambiwa hivi, hawakuwa wanakuhalalishieni vitu ambavyo ni haramu na mnakubali hukumu zao, au wanakuharamishieni vitu ambavyo ni halali na mnakubali? Vya halali wanavifanya haramu na vya haramu wanavifanya vya halali, kinyume na maandiko, na mlikuwa mnafuata, ndivyo ama sivyo? Akasema kwenye hilo sawa. Mtume akamwambia hiyo ndiyo ibada. Kama Mungu kasema hiki haramu, alafu kiongozi wako wa dini akasema hiki halali, ukamfuata kiongozi wa dini, manake umemwabudu kiongozi wa dini, umemwacha Allah. Kwa hiyo walifikia hatua hiyo mpaka wao wakawa wanaabudiwa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Na ndio maana kila kitu huko kwa wenzetu rejea sio vitabu, ni rejea ni wasomi wao. Ndio maana kukhtalifiana kwao sahali, na inawezekana vitabu wanavyo wanakaa navyo majumbani, lakini haviwanufaishi. Wanachukua miongozo ya hao wasomi wao. Kwa hiyo wasomi wao wanawapeleka vile wanavyotaka. Ndio maana Mayahudi wamefikia hatua, Taurati kwa Mayahudi haina kazi, wana kitabu kingine kinaitwa Talmud, ndio kitabu chao cha dini na mwongozo, na hicho kitabu kina habari chafu kushinda maelezo, na yote yaliyomo ndani ya hicho kitabu ni tungo za wasomi wapumbavu wa Kiyahudi. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kitabu na yaliyomo ndani ya kitabu wakiyatupa nyuma ya migongo yao. Kwa nini tunaambiwa wametupa nyuma ya migongo yao? Kuonyesha kwamba wameyakataa kwa ukamilifu. Lakini Allah akasema wametupa nyuma ya migongo yao kwa sababu kilichotakiwa ni yale maandiko kuyaweka mbele ya macho yao na wachukue miongozo kutoka kwenye hayo maandiko. Wao wameyapuuza. Kama wameyapuuza, manake wameyaweka nyuma, kilichowekwa mbele ni matamanio ya nafsi zao. Sasa hivi ukiwaangalia wasiokuwa Waislamu mpaka unawahurumia, hivi hawa wana dini au wana kitu gani? Manake hujui cha halali kwao ni kipi na cha haramu kwao ni kipi. Hujui wanafuata dini gani. Wanapokwenda kwenye ibada kila mtu kajivalia atakavyo.
Mwenye kipensi nyanya atapiga, mwenye chupa atavaa, sijui mwenye kitu gani atavaa. Ukienda kwenye mabaa wamejaa wao. Muislamu hata akipiga vitu anajipiga kwa siri, anajua hii haramu hii. Na hata wasiokuwa Waislamu wanaweza wewe, mbona mpige hivi vitu, wewe si Muislamu. Lakini wasiokuwa Waislamu waulizwa kwamba mbona unapiga vitu laini, wewe si dini hii, wala hawaulizwi. Naonekana kwao kila kitu halalun, na asli sio hivyo. Asli ya Taurati kuna halali na kuna haramu. Asli ya Injil kuna halali na kuna haramu. Lakini hawa wanaofuata Taurati na Injili inaonekana hakuna cha haramu kwao, kila kitu nini? Kila kitu ni halali. Pombe watu wanakunywa, uchi wanatembea, wanazini, wamehalalishiana kuishi kabla ya ndoa. Na watu wanaweza wakaishi miaka na mikaka, wakazaa watoto mpaka wakazeeka, ndio inakuja kufungwa ndoa. Sasa ndoa gani hii ambayo mtoto anakuja kushuhudia harusi ya mamake? Mtoto anashuhudia harusi ya mamake. Huyu mama atakuja kusemaje? Si mtoto atakuja kumkatalia, wewe mama gani wewe, wakati mimi kwenye ndoa yako nilikuwepo. Na wenyewe wanaishi safi kabisa, wanavalishana mpaka pete za uchumba kwenye nyumba zao za ibada. Hii jamani, kwa dini gani? Lakini yale yale, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, vitabu vimetupwa nyuma, watu wanafuata miongozo mingine. Leo misikiti yote dunia nzima hakuna msikiti ambao unaswali salatu dhuhuri 5 rakaat. Upo msikiti swala ya dhuhuri watu wakapiga rakaa 5? Haupo. Dunia nzima hakuna msikiti ambao wataswali swala ya Ijumaa siku ya Jumamosi. Watu wote wataswali siku ya Ijumaa kwa utaratibu ule ule, khutbatani qabla aljum'a wa rak'atay salati aljum'a, khutba mbili kabla ya Ijumaa na baada ya khutba tunaswali rakaa mbili, Ijumaa imeisha. Dunia nzima. Lakini waangalie hao wengine, kila mtu ana utaratibu wake wa ibada. Hii maana yake maandiko hayafanywi kazi, watu wanafuata vitu vingine. Kwa hiyo sisi Waislamu na wasomi wetu tusije tukafikia hatua hii tukaipuza Qur'ani, tukazipuuza hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukawa tunafuata matamanio ya nafsi zetu, na wanaofanya hivi tayari wameshapotea. Na watu wanaoendelea kusalimika mpaka sasa ni Ahlus Sunnati wal Jamaa. Allah tudumishe katika haki. Ndio wakereketwa wa Qur'ani na ndio wakereketwa wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio jamii ambayo ukisema shekhe utaulizwa madalilu ala dhalika. Na ndio maana mashekhe wa kisunna wanapata tabu, hawawezi kukurupuka. Maana ukikurupuka, hata kama tunakuheshimu tutakuuliza, na kama hatukuelewi kweli hatutokuelewa. Shekhe, kwenye hili umesema, lakini hatuja kuelewa. Lazima tusikuelewe kwa sababu mashehe wametufundisha wenyewe kwamba jamani, msikubali kitu, lazima mpate qala Allah qala Rasulullah. Kwa wengine hakuna utaratibu, shehe kasema, shehe kasema, imeisha. Lakini huku kwetu shehe kasema haitoshi, sema tutakusikiliza, lakini tuambie umepata wapi. Si ndio maana ya hizi pirika pirika za mita moja kwenye safu. Wana sunna tu ndo wanahoji haya yametoka wapi, hata kama watu wafanye, lakini bado wanahoji. Au kwa kwengine bardan wa salama, wanasikiliza tu maelekezo, jamani, kuanzia sasa tutaswali kuachana mita moja. He wallah, wala watu hawaulizi hoja kwamba kwa nini, sababu watu wamezoeshwa kwamba shekhe akisema ndo kasema. Huku kwetu hamna hiyo tabia. Kweli shekhe tunamheshimu, lakini akitoa maelekezo ya dini lazima atuambie kapata wapi. Sababu si mashehe mlitufundisha huko nyuma, istawu wa'tadilu, alka'bu bilka'bi walkatifu bilkatif, sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami swala. Kwa hiyo leo mwataka kuzipunguza swala zetu kwa makusudi. Kwa hiyo tutakuelewa pale ambapo utakuja na maelezo kwamba ala asli jamani ni safu zishikane, lakini kwa sababu ya dharura 1 2 3 4 5 6, wadharurat tubihu almahdhurat. Kwa hiyo tutakuelewa unapokuja na fatawa tofauti yenye mashiko pia. Tofauti na hivyo hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo wanasunna ndio watu pekee waliobaki bado wakireketwa wao wa kitabullah wa sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na Allah atupe thabati kwenye hili. Lakini wapo wenzetu ambao tayari wameshatoka kwenye huo mstari, Wao shekhe kasema basi wanimaliza. Na ndio maana dini yao imeingia vitu vingi, talakini yumo, maulidi yamo, sijui kitu gani kimo. Dalili jamani iko wapi? Kwani kuna ubaya gani? Mkishafikia dini ya kuna ubaya gani, hapa hamna tena dini hii. Kuna ubaya gani? Sababu kila mtu atakuja na lake aseme mbona hili limekaa vizuri. Anaweza akaja mtu tukishafika kwenye dini ya kuna ubaya gani, jamani, mbona hichi kibla kiko karibu sana na barabara, kwani tusielekee huku hospitali, sehemu ambayo watu wanatibiwa, tuelekee huku mbele wanapita watu wamevaa nguo uchi, mbona huku kuna kheri zaidi kuliko huku? Si hoja inaingia akilini hiyo? Watu wanaelekea hospitali ya msikiti wa Ijumaa. Atakuja mwingine, jamani, mbona mnaona jua huku, mbona tukielekea hivi kama vile tunaabudu jua? Mimi nashauri swala ya dhuhuri tuelekee huku, jua liko nyuma tunalipa mgongo. Swala ya alasiri na maghrib na isha tuelekee huku, itakuwa hamna tena dini. Lakini sisi tunafuata mwongozo, tunaelekea huku, kubali kataa, kwa sababu sheria imesema tuelekee huku. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, tunaielekea Alkaaba. Kama ingekuwa iko huku tungeelekea huku, lakini kwa sababu iko upande huu tunaelekea upande huu. Kwa hiyo dini yetu hii si dini ya rai, si dini ya kuna ubaya gani, ni dini ya qala Allah qala Rasulullah. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, law kana ad-dinu birra'yi la kana asfala al-khuffi aula bil mashi min a'lahu. Lau dini ingelikuwa inaenda kwa rai, basi kwa yule aliyevaa soksi ama aliyevaa khufu, mimi naona anasema ingekuwa aula zaidi apanguse chini. Huku chini ndio kuna kanyaga uchafu, lakini dini inasema apanguse chini, dini inasema apanguse juu. Kwa hiyo sisi tunafuata tulichoelekezwa na dini. Kama ingekuwa rai zinakubalika, mimi rai yangu tupanguse chini, lakini rai yangu haina nafasi, lianna dina laysa birrai, kwa sababu hii dini haiendi kwa rai. Sasa Waislamu tumesalimika kwa kuwa bado tuna mwongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tutaendelea kusalimika kama tutashikilia hapo hapo. Na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Taraktu fikum shay'ain lan tadillu ma in tamassaktum bihima abada, kitab Allahi wa sunnati. Ulama al-yahudi wan nasara fanabadhuhu waraa dhuhurihim. Lakini zaidi ya hapo, washtarau bihi thamanan qalila, e wabta'u bikitmanihim ma ukhidha alayhim min almithaqi alla yaktumuhu min amri nubuwatika iwadan minhu khasisan qalilan min aradi dunya. Wakawa tayari kuyauza maandiko kwa mbadala wa thamani ndogo ya dunia. Vitabu wanavifanyia biashara kwa namna gani? Wanaangalia tu maslahi yao. Amekuja mtu anaulizia jambo fulani, wanaona jambo hili lina maslahi, labda litamridhisha kiongozi, sema ili hata katika dini mbona lipo katika dini, zitasomwa aya, zitabanangwa banangwa, zitafinyonga finyonga, ili mradi tu patoke kitu ambacho kiongozi au tajiri mwenye hela atakipenda. Na hizi tabia pia zipo kwa baadhi ya Waislamu, kufanya makusudi watu wakatengeneza maandiko kuwaridhisha viongozi au kuwaridhisha wenye senti. Kuna watu kwao kiongozi hakosei, mwenye hela hakosei, hata akikosea anatafutiwa ushahidi. Yashatokea baadhi ya mambo si vizuri kuyataja hapa, baadhi ya mashekhe wakazibananga aya kuwatetea viongozi, lakini wengine bado wanaendelea kuharibu kwa maslahi yao binafsi. Na inawezekana nyinyi mifano mnayo kushinda sisi wazungumzaji. Kwa hiyo tabia hii waliifanya Mayahudi, wakakiuza kitabu cha Allah. Sio kwamba wameiuza Taurati, hapana. Ile ilmu waliokuwa nayo wakaificha kwa ajili ya kuvuna maslahi madogo ya kidunia. Kwa hiyo msomi yoyote mwenye tabia hii kuificha haki kwa ajili ya maslahi ya kidunia, msomi huyo ana chembe chembe za Kiyahudi. Sababu Muislamu anavyotakiwa ni kusimama kwenye haki, haijalishi inamgusa nani, inamsema nani, inamuumbua nani. Na haki jinsi ilivyo ikisemwa lazima kuna mtu ataingia. Tofauti na hivyo, hiyo sio haki na itakuwa haituhusu. Je, ni wewe utoe mawaidha mwanzo mwisho hujamgusa mtu? Hayo mawaidha sio ya zama hizi hayo. Usome aya isimguse mtu, itakuwa aya hii haipo ndani ya Qur'an.
Sababu Qur'ani imeteremka hidayatan linnas wa nahnu humun nas, alaysa kadhalika? Qur'ani imekuja kuwaongoza watu na watu wenyewe ndio sisi. Ndio maana tunasema Qur'an kitabun salihun likulli zamanin wa makan, ni kitabu ambacho kinafaa kila zama na kila sehemu, na maana ya kufaa lazima kiwaguse watu. Sasa hiyo wanataka kuendana na watu tu kwamba kila anayekuja na lake, bwana jaizun, inafaa, mbona dalili ipo, nitakutafutia. Tena wengine huchukua muda kwenda kutafuta dalili. Anaulizwa na tajiri wake, ustazi bana, kuna pesa hapa nataka nitoe zaka, lakini kwa sababu wahitajia wapo wengi, mi nataka waje watu wengi, kila mtu achukue angalau 5,000 kwenye hii zaka. Kwa kweli hili nilikuwa sijaliona, Sheikh anajibu huyo, nilikuwa sijaliona, lakini naamini nikilitafuta nitalipata, nipe siku moja. Wewe unaenda kulitafutia wapi kama sio nia ya kuharibu hii? Na kweli atalipata bwana. Atalipata na atalileta, ili mradi tu afikiane na mtazamo na rai ya tajiri wake. Matatizo haya. Ndio maana baadhi ya wema waliotangulia walikuwa hawataki kukaa karibu na matajiri, wakiogopa fitna katika dini zao na imani zao na ilmu zao. Hii ni tahadhari iliyopitiliza, lakini kikubwa wewe Muislamu ambaye ni msomi, hebu simamia elimu yako, usisimamie matamanio ya watu, kwamba huyu anataka hili unamtafutia upenyu, huyu anataka lile unamtafutia upenyu. Hapa patakuwa hapana dini, huu utakuwa ni uzandiki, huu utakuwa ni unafiki, huu utakuwa ni ukafiri. Washtarau bihi thamanan qalila, qala Allah fabisa ma yashtarun. Ni thamani mbaya iliyoje wanayoipokea kwa biashara hii mbaya wanayoifanya. Ay qabha dhalika thaman shay'an yashtarunahu, ni thamani mbaya wanayoipokea kwa biashara hii wanayoifanya, kwa sababu si biashara halali. Kitabu cha Allah si cha kufanyia biashara kwa namna hii, kwa kupindisha haki na kutafuta batil tena kutoka ndani ya kitabu. Qala ash-Shaykh al-Harari, fakullu man lam yubayyin al-ilma lin-nasi wa katama shay'an minhu ligharadin fasidin, kila ambaye atakuwa na elimu alafu asiwabainishie watu bali akaificha kwa malengo mabaya, min tashilina ala dhalama, inawezekana malengo hayo kuwapa upenyu madhalimu waendelee kudhulumu. Kuna watu wanataka wachukue mikopo ya riba, wanatafuta fatawa za kuwaruhusu. Ashajua kabisa kwamba hii riba, lakini anaitengenezea swali alafu anamtafuta shekhe ambaye anahisi atamuelewa, anamjaza shekhe, anaambia nafikiri kwa hivyo ulivyonieleza hapo hakuna riba. Anaendelea na muamala, naye anajua kabisa kwamba hii riba. Kwa hiyo wapo watu wa sampuli hiyo. Mara nyingine inawezekana akamficha tu shekhe, kalitengeneza swali, na mara nyingine unapigiwa simu unarekodiwa, shekhe imekaa 1 2 3 4 5, unatoa fatwa, fatwa inaenezwa, kumbe kilichokusudiwa kwenye swali ni tofauti na jibu lako. Lakini wengine hufanya makusudi, wako wazi kabisa, shekhe, kweli nimefanya hivi, hebu nitafutie mlango wa kuchomoka, sinajua ad-dinu yusrun wala yushadda ad-dinu ahadun illa ghalaba, nitafutie upenyu, najua nyinyi wasomi hamshindi bwana, vitu vyenu hivi, fani zenu hizi. Tena anakupa na tabasamu kubwa, utapata vocha. Naomba lifanyie kazi hili. Na shekhe kweli anaweza akalifanyia kazi, akatengeneza fatwa, mambo yakaenda hewallah. Kuna bwana mmoja, hiki kisa huwa nakikumbuka kila ninapozungumzia madudu ya aina hii. Alimpa mkewe talaka tatu, na tunajua utaratibu, ukishatoa talaka tatu hapo huwezi kumrudia huyo mke mpaka aolewe na mume mwingine, wakutane kimwili, alafu ipite talaka ya khiari. Wewe ndio unaweza ukarudi tena kwa posa mpya, ndoa mpya, kama utakubalika. Kwa hiyo bwana mmoja alimwacha mkewe talaka tatu, lakini nafsi ikawa bado ilimili kwa huyo mke, atakaendelee kuwa naye. Akaenda kuulizia fatwa, akaambiwa hapana, hamna ndoa ya namna hiyo, taratibu ni mpaka huyu aolewe tena aachike ndio uoe. Akaenda kwa shehe wa pili, akapata jibu hilo hilo. Akaenda kwa shehe wa tatu, akamtengeneza shehe wa tatu akamhalalishia. Mimi nahisi hizi tatu kuna talaka moja ulitoa bila ya kujua kwamba ni talaka, si ndio eh?
Basi bado unayo nafasi ya kuendelea kuishi na huyu. Wewe ndio shekhe bana, safi sana, shukran, Allah akujaze kila la khair. Wewe ndio shekhe, mashehe kama nyinyi wachache sana mjini. Akamshikisha, akarudi kwa yule wa kwanza na wa pili, angalia kuna mashekhe mjini hapa, nimeenda kwa shekhe fulani kanambia inafaa bana, alafu akanambia alilmu bahar, elimu ni bahari, nyinyi inaonekana elimu zenu zilikuwa ndogo. Yule shekhe akamwambia elimu ni bahari kweli, ndio maana wewe umezama, maana hapo ulipofikia wewe ushazama. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, nakumbuka yeye Muhammad, na wakumbushe vile vile umma wako pale Allah azza wa jalla alipochukua ahadi iliyotiwa uzito kwa viapo kutoka kwa wale waliopewa kitabu katika Mayahudi na Manasara, latubayinunnahu linnasi, kwamba mtakibainisha hicho kitabu kwa watu. Na miongoni mwa yale yaliyomo ndani ya kitabu ni habari za utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala taktumunahu, na mfanye hivyo pasi na kuficha chochote. Lakini kilichotokea, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakakitupa hicho kitabu nyuma ya migongo yao, wakaacha mafundisho ya kitabu, wakawa wanafuata mafundisho ya matamanio ya nafsi zao. Washtarau bihi thamanan qalila, na wakakiuza kitabu kwa thamani ndogo, yani wakawa tayari kuharibu na kubadilisha maandiko kwa maslahi madogo ya kidunia. Fabisama yashtarun, basi ni ubaya ulio mkubwa wa biashara hii iliyofanyika, kwa kuwa si biashara halali na kitendo kilichofanywa na hawa wasomi si kitendo sahihi. Hii ni sifa mbaya waliokuwa nayo wasomi wa Kiyahudi. Hivyo basi Waislamu wachukue tahadhari, wasomi wao wasijishabihishe na hawa wasomi wabaya wa Kiyahudi na Kinasara. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.